Shule ya upili ya Elburgon iliyo eneo bunge la Molo, kaunti ya Nakuru imefungwa na wanafunzi kutumwa nyumbani baada ya mkasa wa moto uliotokea majira ya asubuhi. Kulingana na naibu kamishna wa Molo Barasa Wafula, moshi mkubwa ulionekana ukifuka kutoka kwenye bweni la wavulana lililo na vitanda 147 huku moto ukisambaa kwa kasi kabla ya kuzimwa. Barasa amesema kuwa tukio hilo lilifanyika wanafunzi wakiwa darasani na hivyo hakuna aliyejeruhiwa. Uchunguzi umeanzishwa na kufikia sasa bado haijabainika kilichosababisha moto huo huku uchunguzi ukianzishwa. Kisa hiki kinajiri juma moja baada ya mwanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Jomo Kenyatta kudaiwa kuteketeza bweni, maabara kadhaa pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu.
Got consumed by a fire whose cause we are yet to establish. We were fortunate enough to have two fire engines coming in to assist put out the fire. But unfortunately, all the students' belongings were destroyed by the fire. The dome was also destroyed. And when the board came in, we had a small meeting with them and decided that the students go home for a few days so that the school can reorganize on how they can get them back when they are ready.
Waharakishe uchunguzi ili waweze kujua ni nini kilichosababisha moto huo, na kama moto huo ulisababishwa na mtu, basi sheria iweze kuchukuliwa bila mapendeleo, na aliyefanya kitendo hicho aweze kuwajibika vilivyo.